Tumetafuta pesa, tumetafuta mbinu, tumepanga mpaka tumehakikisha kwamba sasa tuko na uchumi imekuwa dhibiti. Tumehakikisha kwamba the economy is stable, ndio tuweze kufanya yale mambo maendeleo mengine yote. Sababu hiyo ndio tumekujia hii barabara. Mnajua hii barabara ilianza zamani kidogo, lakini ilikwama kwama hapa njiani. Sasa nimekuja na tingatinga kubwa, si ndio? Sasa hii barabara tunataka isukumwe kabisa. Si karibu imepita hapo Seretunin mbele kidogo, imepita Riwo, imepita Seretunin, si ndio? Sasa tunataka tusukume iende mpaka Talai, si ndio? Alafu iteremke Kipcherere. Onge nolinda ke? Alafu itoke hapo iende Kamesamaki, si ndio? Hiyo barabara nimemwambia Bwana David Chirchir ambaye ni waziri wetu wa barabara yuko hapa. Sasa nimeambia hii barabara ikikwama mimi niko na yeye, si ndio? Sasa hakikisha hii barabara imefika Kambi Samaki. Hawa watu wanataka kwenda kutafuta biashara Kambi Samaki, ama mnatakaje? Si ndio? Na watu wa Kambi Samaki wakuja hapa Kabarnet. Pia leo nimekuja pia kukwamua ile barabara ilikuwa imekwama ya kutoka Marigat kwenda Mochongoi iende mpaka Karandi. Hiyo barabara pia tumeleta contractor mpya ajenge hiyo barabara akamilishe. Pia mliniambia mnataka barabara ya kutoka Tenges, si ndio? Kwenda Kapkayo, si ndio? Alafu iende Jangoro Maoji Kapkayo, alafu iteremke kwanza. Mimi nataka ipande iende Kipsaos ng'ambo ile, si ndio? Iende mpaka Flosba. Hiyo barabara nimetafuta contractor ako pale, nitaanzisha, itatengenezwa. Alafu kuna barabara ingine nilikutana na watu wa Sirwo zamani. Nilienda huko kanisa siku moja, karibu mwaka 10 ilipita. Sasa hiyo Sirwo waliniambia wanataka barabara ya kutoka Poror kuja Sirwo kuja Ochi, si ndio? Hiyo barabara pia nimepata contractor wa kutengeneza hiyo barabara, si ndio? Ndio hii Baringo hii ifunguke. Pia barabara ya kutoka Kipsaraman kwenda Kinyach tumepata contractor anaanza kutengeneza hiyo barabara mpaka ifuke ng'ambo hiyo. Pia barabara ya kutoka Oinamoi, si ndio? Hiyo barabara vile vile tumepata contractor. Hii dunia yenu hii tutanyorosha, mtakuwa mnatembea east west na barabara inasonga mbele. Pia huko Eldama Ravine, ile Eldama Ravine, watu wa Eldama Ravine waliniambia wanataka barabara ya Noiwe, sijui inaanza wapi hapo, Musereji, alafu Isageri, alafu Kiplombe, alafu irudi mpaka ifike hapa ifike Emining, lakini pia iungane pande ile ingine na Eldama Ravine. So hiyo barabara pia tumepata contractor, tutajenga hiyo barabara. Sawa sawa.
Barabarani ambapo atazindua matinga haya ili kuweza kujenga barabara hii. 1, 2, 3. Makofi mazuri. Hii ni ishara kwamba barabara hii ya Kongoni Kasarani Olkaria Ndabibi itaanza kujengwa sasa hivi. Makofi mazuri watu wa Ndabibi. Naomba tafadhali wananchi tuondoke kwa barabara. Tuondoke kwa barabara tafadhali. Makofi mazuri. Haya ni ishara tosha kwamba barabara hii ya Kasarani Kongoni Olkaria Ndabibi sasa itajengwa. Tumkaribisheni kiongozi wa taifa watu wa Ndabibi. Karibu Mheshimiwa Rais. Karibu, karibu, karibu hapa Ndabibi. Karibu Mheshimiwa Rais. Makofi, makofi.
Haya. Wananchi wa Central hamjambo?
Wewe soja, wacha hawa wananchi wakuje karibu, hawa wako nje mbali karibu, wakuje, wakuje. Hawa ni wananchi wa hapa kijiji. Central hoye! Naivasha hoye! Naivasha hoye! Nakuru hoye! Hebu mnisalimie hewani jameni, watu wa Nakuru na watu wa Naivasha. Hey! Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe marafiki zetu hapa na niseme asante sana watu wa Central. Mumekuja kwa wingi sana. Hey! Mimi naona mko na maneno bwana. Leo tumekuja hapa. Nyinyi mnajua si hii barabara imetusumbua sana kabisa. Si kuna maji inatoka hapa inaharibu hii mahali yote na barabara inaharibika. Sasa tumekuja na dawa yake. Si ndio? Si ndio? Wakati nilikuja hapa kutafuta kura, si namna hiyo? Watu wa Naivasha mliniambia mnataka barabara mbili ya muhimu kutoka kule Olkaria. Nataka hiyo barabara kutoka kule Olkaria tuunganishe Kongoni, tuunganishe mpaka Kasarani, alafu tutoke hapo tutengeneze hii barabara ya kupitia Central mpaka Ndabibi hapa kwa shule, alafu tutaipigisha kona, si ndio? Alafu pia tuanzie pale Crater Lake, ipitie pale Maduro, ipande iende mpaka ifike kule kwa police station kule ng'ambo, alafu baadaye tuunganishe mpaka iungane na Tangi Tano, si ndio? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hiyo kazi iendelee ama isiendelee? Leo mimi nimekuja na contractor hapa. Huyu contractor atatujengea kilomita 40. Yaani kutoka Olkaria mpaka ifike kule Kasarani, hii kutoka kule kona mpaka ifike hapa kwa shule ipige kona, na vile vile ile kutoka Crater Lake iende mpaka ishikane baadaye na huko Tangi Tano. Si hii dunia yetu itafunguka jameni? Si itafunguka? Mnasema kazi iendelee ama isiendelee? Kazi iendelee. Pia leo asubuhi hapa Nakuru nimeanzisha mradi ya kuunganisha stima, kwa sababu mliniambia mnataka watu wa sehemu hii Naivasha wapatiwe stima. Ni kweli ama si kweli? Nilikuwa na Waziri Opiyo Wandayi leo asubuhi na nimempatia maagizo. Tumetoa pesa ya serikali 2.6 billion tuunganishe manyumba 22,500 Nakuru County. Tumekubaliana jameni? Tunaelewana? Hiyo kazi iendelee ya kuunganisha stima, iendelee. Iendelee.
Kasarani, ambapo atazindua matinga haya ili kuweza kujenga barabara hii. 1, 2, 3. Makofi mazuri. Hii ni ishara kwamba barabara hii ya Kongoni, Kasarani, Olkaria Ndabibi itaanza kujengwa sasa hivi. Makofi mazuri watu wa Ndabibi. Naomba tafadhali wananchi tuondoke kwa barabara. Tuondoke kwa barabara tafadhali. Makofi mazuri. Haya ni ishara tosha kwamba barabara hii ya Kasarani, Kongoni, Olkaria Ndabibi sasa itajengwa.
Tumkaribisheni kiongozi wa taifa, watu wa Ndabibi. Karibu Mheshimiwa Rais. Karibu, karibu, karibu hapa Ndabibi. Karibu Mheshimiwa Rais. Makofi, makofi.
Haya, wananchi wa Central hamjambo? Wewe soja, wacha hawa wananchi wakuje karibu, hawa wako nje mbali, karibu wakuje, wakuje. Hawa ni wananchi wa hapa kijiji. Central hoye! Naivasha hoye! Naivasha hoye! Nakuru hoye! Hebu mnisalimie hewani jameni, watu wa Nakuru na watu wa Naivasha. Hey! Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe marafiki zetu hapa na niseme asante sana watu wa Central. Mumekuja kwa wingi sana. Hey! Mimi naona mko na maneno bwana. Eh? Leo tumekuja hapa. Nyinyi mnajua si hii barabara imetusumbua sana kabisa. Si kuna maji inatoka hapa inaharibu hii mahali yote na barabara inaharibika. Sasa tumekuja na dawa yake, si ndio? Si ndio? Wakati nilikuja hapa kutafuta kura, si namna hiyo? Watu wa Naivasha mliniambia mnataka barabara mbili ya muhimu kutoka kule Olkaria. Nataka hiyo barabara kutoka kule Olkaria tuunganishe Kongoni, tuunganishe mpaka Kasarani, alafu tutoke hapo tutengeneze hii barabara ya kupitia Central mpaka Ndabibi hapa kwa shule, alafu tutaipigisha kona, si ndio? Alafu pia tuanzie pale Crater Lake, ipitie pale Maduro, pande iende mpaka ifike kule kwa police station kule ng'ambo, alafu baadaye tuunganishe mpaka iungane na Tangi Tano, si ndio? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hiyo kazi iendelee ama isiendelee? Leo mimi nimekuja na contractor hapa. Huyu contractor atatujengea kilomita 40, yaani kutoka Olkaria mpaka ifike kule Kasarani, hii kutoka kule kona mpaka ifike hapa kwa shule ipige kona, na vile vile ile kutoka Crater Lake iende mpaka ishikane baadaye na huko Tangi Tano. Si hii dunia yetu itafunguka jameni? Si itafunguka? Mnasema kazi iendelee ama isiendelee? Kazi iendelee. Pia leo asubuhi hapa Nakuru nimeanzisha mradi ya kuunganisha stima, kwa sababu mliniambia mnataka watu wa sehemu hii Naivasha wapatiwe stima. Ni kweli ama si kweli? Nilikuwa na Waziri Opiyo Wandayi leo asubuhi na nimempatia maagizo. Tumetoa pesa ya serikali 2.6 billion tuunganishe manyumba 22,500 Nakuru County. Tumekubaliana jameni? Tunaelewana? Hiyo kazi iendelee, ya kuunganisha stima iendelee, iendelee. Pia si mnajua mimi ni mtu ya kijiji hii ama? Unajua sasa iko tu shida moja. Sikizeni bwana, iko shida moja. Mnajua sasa kwa ile nyumba 10 nyinyi mumenisahau.
Lazima mimi nimue mtu ya nyumba kumi hapa. Ama namna gani? Mnaniingiza kwa wazee wa nyumba kumi? Ndio wakati tunapanga maneno tupange pamoja. Nani chairman ya nyumba kumi hapa? Sawa sawa. Anaitwa nani? Kaiyo Ngonyo. Nasikia huyo ndio mtu ya nyumba kumi. Sawa sawa. Iko dispensary yetu hapa juu. Si iko dispensary hapa? Na hiyo dispensary mama governor. Sasa unajua wewe ndio governor wetu. Sasa mimi nazungumza hapa kama mzee wa kijiji hii. Hii dispensary yetu iko chini. Ama namna gani? Si ndio? Sasa mimi nitasaidiana na governor. Wewe governor tafuta milioni 10. Mimi nitatafuta milioni 40. Tujenge hiyo dispensary yetu iinuke ikuje juu. Si namna hiyo jameni? Mimi najua tuko na shule yetu hapa ya Central. Si namna hiyo? Hii Ndabibi Central. Bado iko madarasa kidogo imekwama kwama. Sasa kwa sababu mimi niko nyumbani, si ndio? Na mimi ndio mwenyewe. Sasa nitatoa milioni ingine 20 tumalize hii shule yetu, tuinue iende juu. Sawa sawa. Na niko na ile shule nilienda ya Ndabibi pale. Si mnajua nilitembea hiyo shule wakati tulikuwa tunatafuta kura. Sasa hiyo shule pia nitatafutia milioni 20 tuinue hiyo shule. Sawa sawa. Alafu pale kwa kona. Si mnajua pale kwa kona? Pale kwa kona nimenunua shamba ingine ekari 30 na nitajenga shule ambayo tutaita Eburu Comprehensive School. Hapo sitawasumbua, mimi nitajenga mwenyewe. Si ndio? Ndio watoto wetu tuwagawe. Wale wako sehemu ile wakuje kwa hiyo ya Eburu tunajenga pale. Wale wa sehemu hii wakuje hapa Central. Wale wengine waende pale Ndabibi. Si namna hiyo? Ama namna gani? So hiyo shule mimi naanza kujenga mwezi huu hapo Eburu, hapo kwa kona ya shamba yangu hapo chini. Si ndio? Na nitajenga hiyo shule mwenyewe mpaka nikamilishe. Nyinyi kazi yenu ni kuleta watoto wasome. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Ndabibi? Watu wa hapa Central tumekubaliana? Kazi gani nyingine mnataka tufanye? Kazi gani? Title deed. Mnasema tupatiane title deed yenu? Bas. Hapa nilikuwa na waziri, wapi waziri ule waziri Wahome. Leo nilikuja kupatiana title deed ya watu wa Kiptangwanyi huko. Sasa mimi nitaamurisha waziri apange title deeds ya watu wa sehemu hii, kila mtu apate hati yake ya miliki, tuache watu ambao wanatusumbua. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa hii barabara tukijenga, si ndio? Si hii barabara sasa nimeambia huyu contractor aanze hapa mara moja. Aanzie hapa barabara, asukume iende hivi, apange na hiyo izunguke pande ile, na mimi nimempatia 1.5 years hii barabara yote iwe imekamilika, tuwe tunatembea na lami hapa. Tumekubaliana? Pia nimeambia wizara, hii maji inatusumbua, inakuja kuharibu mashamba yetu. Tumewaambia watengeneze damu kule juu, kule kwa forest, tutengeneze damu huko ndio tuzuie maji isiwe inakuja kuharibu mashamba yetu. Na hiyo kazi ya kutengeneza damu tumepata contractor tayari, atakuja kutengeneza damu, ndio badala ya sisi kuwa na mafuriko tupate maji ya kukunywa kwa manyumba yetu, si ndio? Na wakitengeneza hiyo damu waweke mfereji ikuje mpaka hapa Central, ikuje mpaka Ndabibi, ikuje mpaka area hii yote, sisi wote tupate maji, tukunywe maji.